Cha Manguruwe, mwenyekiti wetu wa kijiji pamoja na mheshimiwa diwani na chama, kulikuwa na changamoto kidogo ya mgogoro wa kisima cha maji. Ni kisima ambacho ni cha asili, sasa kiko katikati ya kiwanja cha mtu. Sasa alitaka kufuga samaki akazuia na wananchi, lakini nimshukuru yule bwana anaitwa nani, Cornel Msuya, ni mtu mwelewa sana.
Colonel Msuya.
Alisema yeye hana shida kama kisima chake kinatumika na vya wengine navyo vitumike. Kwa hiyo tumekuja tumeangalia chanzo cha maji, tumeridhia kwa kupata maelezo na ufafanuzi wa idara ya maji na watu wa mazingira. Kwa hiyo kwa kisima kitaachwa mita 60 kila upande ili tusikiathiri katika shughuli zetu za kijamii. Kwa hiyo nikushukuru sana chama, mwenyekiti wetu wa chama, mheshimiwa diwani umepiga leo na kaunda suti, na mwenyekiti wetu amepiga trafiki leo. Kwa hiyo naamini mambo haya yote tuliyokubaliana yatekelezwe, si ndio jamani? Na mimi sasa naelekeza na kuwaomba tufanye usafi kwenye ile mita 60 pote, tusafishe kabisa, tusafishe. Tukishasafisha haya maji yatakuwa masafi sana, lakini miti iliyoko karibu tusikate. Inawezekana ndo chanzo cha maji, mkikata pap inakatika. Pandeni miti ambayo hainyonyi maji, mpate ushauri TFS, watu wa RUWASA na watu wa mazingira. Kisarawe sisi tumebarikiwa sana. Kwa hiyo hizi baraka tulizopata tuzitumie. Mheshimiwa Rais anapenda aone watu wake mnaishi kwa amani, tusigombane kwa ajili ya maji. Na maji hapa ametuletea pesa nyingi tu. Meneja yuko hapa anapambana masaa 24, mtapata maji ya bomba. Wakati huo tunatumia maji ya asili ya Mungu.